Ndugu zangu Watanzania wenzangu mlioko hapa eneo la Kariakoo wilayani Ilala, nimekuja kuona hali inayoendelea sasa ya uokozi baada ya jengo letu la biashara hapa kubomoka asubuhi, na kazi ya uokozi inaendelea, lakini nimekuja kutoa pole kwa niaba ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais anatoa pole sana kwa ndugu wa familia ambazo waathirika wa tukio hili. Tunaendelea kufanya uokozi, wanaguswa na tukio hili. Wafanyabiashara wengi ambao biashara zenu ziko kwenye jengo na zimeangukiwa na hilo jengo, lakini pia viongozi, wawakilishi, mbunge na jumuiya yote ya Wanakariakoo, pokeeni salamu hizi za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla. Tunajua wakati kazi inaendelea, na nimeenda kuona kwa muda mfupi, kwa sababu makamanda wetu wa uokoaji wanaendelea, tumeona tuwaache waendelee, na hapa tuzungumze maneno machache kabisa ya pole kwenu kufuatia kuanguka kwa jengo lile na ndugu zetu, mali na vifaa mbalimbali vimeweza kupata athari. Lugha nzuri ya sasa ni kuwahakikishia Watanzania na wanajamii ya Kariakoo ambao wafanyabiashara ni miongoni mwenu na wanafamilia ambao ndugu zao walikuwa hapo kwenye hilo jengo au wako hapo kwenye hilo jengo, kwamba kazi kubwa ya uokoaji inaendelea. Vyombo vya ulinzi vyote viko hapa, wizara mbalimbali ziko hapa. Nashukuru namuona waziri wa mambo ya ndani yuko hapa, lakini namuona pia naibu spika na mbunge wa eneo hili yuko hapa, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wote wako hapa na kamati ya ulinzi wa usalama. Nimeona pia mganga mkuu wa serikali na wizara ya afya wako hapa. Ofisi ya waziri mkuu namuona katibu mkuu wetu pamoja na naibu katibu mkuu wanaoshughulikia maafa wote wako hapa. Nataka niwahakikishie kwamba kazi hii tutaendelea nayo kuhakikisha kuwa tunakwenda kuokoa mpaka mtu wa mwisho. Tuendelee kuomba Mungu kwamba hao tunaookoa waendelee kuwa hai. Uzuri tunapata maambiwa, baadhi ya familia zinapata mawasiliano na ndugu walioko huko chini. Nikiwa hapo nimeona mtu ametoka na anasema wenzangu wako chini. Kwa hiyo kazi inaendelea ya kuwachukua wale walioko chini, na tunataka tuhakikishe hapa hatutumii nguvu, bali tutatumia akili zaidi ili kuweza kuokoa maisha walioko huko chini. Tunajua sasa hivi wanakosa hewa, lakini wameanza utaratibu wa kupeleka oksijeni kidogo kiasi cha kutosha ili walioko kule waweze kudumu kwa muda mrefu. Lakini jitihada zetu ni kuhakikisha wanatoka wakiwa hai. Ikitokea bahati mbaya, basi itakuwa ni bahati mbaya, lakini hatutaruhusu hilo kwanza, kwa sababu vyombo vya ulinzi wa usalama vipo. Nirudie tena kuwapa pole. Wakati vyombo vya ulinzi wa usalama vinaendelea na kazi hii, ni wasihi ndugu na jamaa na marafiki, lakini pia jamii ya wafanyabiashara, mwe watulivu, kazi inaendelea. Turuhusu zaidi vyombo vya ulinzi kufanya kazi.